Jambo jambo wa ndugu yetu wa Kongomani, tunawasalimu sana mahali kote mnapatikana, zaidi ndani ya Sud Kivu na Nord Kivu, tunawasalimu sana na tunashukuru Mungu kuona tungali wazima. Pia tunashukuru Mungu kuona anaendelea kutusaidia kwa hii kazi tuko tunafanya ya kupigania nchi yetu ya Kongo. Tunasema Mungu asifiwe, sababu hangekuwa Mungu kama kwa leo hatuko tena ndani ya nchi yetu ya Kongo. Ujumbe ni kusema hivi, tunashukuru wandugu yetu wa Uvira kwa kuona mbali sana na kwa kukuwa na msimamo mkali. Mungu awasaidie sana pale Uvira kwa kazi mko mnafanya, sababu ni kazi kubwa sana. Kupiga vita ni kuona vya mbele, hapana kupiga tu risasi na hakuna uchunguzi. Hata unaweza piga risasi kama hakuna uchunguzi, ile risasi haitafaulu na haitafanya kitu. Tunashukuru kwa kukatala uongozi mubaya, wala kwa kukatala sura yenye haifananane na sura yetu sisi Wakongomani, sababu tumekwisha ona na tumekwisha jua kama hizi masura zenye hazitufanane zenye walikia tuchanga pamoja nazo ndio zinatusumbua ndani ya nchi yetu. Na wakati wao wenyewe walioneshana kama wao ni waadui wa Wakongomani, ni waadui wa Kongo, na she tunakubali waendelee kuwa waadui. Hakuna siku tena tutabaita bandugu yetu wala tubaite barafiki, banakuwa baadui ya adui yetu sisi Wakongomani, sababu mkiona byenye balifanya Goma, byenye banafanya Nord Kivu kuua Bakongomani bila problème, kwa kweli mtu mwenye anaweza kuwa tena convaincu juu yabo, manake naye ni adui wa Kongo na ni mtu mwenye haone mbali sana. Tunaomba bengine nao bafananishe benzetu ba Uvira, sisi benye kuwa Walungu vraiment tufananishe, benye kuwa Mwenga bafananishe, benye kuwa Goma bafananishe, benye kuwa kila fasi zozote bafananishe hii yenye benzetu bako wanafanya Uvira, sababu benzetu ba Uvira wangekuwa na roho ya boga wala wangekuwa na mambo ya kunyamaza nyamaza kama Uvira ilishaanguka. Na sisi tuwafanane, tusitike vitu vyenye haviwezekani na vyenye havifanani na vyenye tuko tunafanya, sababu inaonekana kwa kweli adui wa hii Kongo base arrière yake ni Kinshasa, na kama hatuchunguze mzuri, tukikuwa tunaitika kila kitu yoyote yenye natoka Kinshasa aseme ndio ni ya mzuri, maana yake ni kusema vyenye tutafanya havitawezekana, sababu tunajua kama mtu mwenye tuko naye pale Kinshasa ni rais peke yake, chef de l'État Tshisekedi Tshilombo. Ule njo mtu mwenye tunajua kama njo mwenye anakubali kukufa juu ya hii nchi ya Kongo, na sisi watoto wa Kongo wazalendo tuko nyuma yake, yote atafanya na shie tutaifata, sababu tunajua kama maadui zake ni za mingi pale Kinshasa na bia mingi bako banafanya habamwambie, na shi benye tuko ku terrain tukikuwa tunakubali kile kitu natoka Kinshasa bila kudéclarer, tutamchukia kubure kusema yeye anavifanya, japo hiyo ni bitu yenye ilipangiwa yeye hajue. Tujikazi sana, sababu si wenye tuko ku terrain, she njo macho yake. Byenye tunaona byenye vinafanana na byenye tuko tunafanya, maana yake ndio byenye alifanya, na byenye tunaona havifanane byenye tuko tunafanya, maana yake yeye hakuvifanya. Il faut tunavikatala katakata na tufanye kabisa fujo, maandamano ikuwe kungambo ya population na kungambo ya jeshi, kusudi naye afikirie mukuvijua pale kwenye iko, sababu wakati makelele itatoka ku terrain Kinshasa, benye bako kule watasikia, naye atafikiria mkusikia, na anajua kwa kweli kama kumbi ku Sud Kivu wala ku Nord Kivu wala kule ku Est kuko vyenye vinafanyika kule vyenye haviwezekani na vyenye misijua, atafuatililia naye na atatusaidia. Tuko tayari kupigana juu ya nchi yetu mpaka wa mwisho mu Banyarwanda aishe mwa hii Kongo, sababu siko sûr kama na kisi dunia ilianzaka na kisi itaishaka, hakuna siku Munyarwanda atatutosha mwa hii Kongo. Tunakatala, tunakatala katakata, na Kabila asibadanganye.
Asibadanganye sababu inaonekana kama ni mjinga kuona ku miaka 18 aliongozaka nchi hakufanyaka kitu. Leo anakamata bunduki ndio anasema kama leo ndio anaanza fanya kitu yenye hakufanyaka ku miaka 18 alikuwa anaongoza nchi. Tunakatala, tuko tayari kumupiga na tunajua kama kuko vitu viwili vyenye Mungu anamtayarishia. Kama hakufe mwa hii vita, atabakia mwangaishi na atabakia maskini vile vile alikuwaka maskini, sababu tunajua vipande vishuke, atakimbia na atakosa fasi ya kukimbilia, na wakati atakosa fasi ya kukimbilia atafungwa, anaingia msantrali, anabakia miaka na milele mpaka ile mali yote yenye aliporaka nchi ya Kongo, ile mali yetu yenye alituporaka mpaka senti ya mwisho irudilie Wakongomani. Batoto ya Uvira tunasema oye, courage, courage, courage. Mi mwenye kusema hivi ni General Maeshe Kaasha Simba wa Nkutu, coordinateur ya coalition ya Axe Shabunda Walungu. Tuko pamoja na nyie na tujikaze, tucollabore sana, sababu mzalendo ni umoja, mtoto wa Kongo ni umoja. Kila yote yenye takuwa inafanyika Uvira na ifanyike Walungu, na ifanyike Kalehe, na ifanyike Goma, na ifanyike Mwenga, na ifanyike fasi zingine. Mission yetu ni moja, objectif yetu ni moja, ni kugomboa nchi yetu. Mambo ya kikabila tuisahabu kwanza, tuitie pembeni, tupiganie kwanza nchi yetu. FARDC, tunajua kama kuko FARDC yenye iko pour nchi yetu. Kile FARDC yenye tutakuwa tunaona iko pour nchi yetu, na she tuko pamoja nayo, na FARDC yenye tutakuwa tunaona iko contre nchi yetu, na she tutakuwa contre yayo. Na kwenye vita itatokeaka contre FARDC na wazalendo wengine, wazalendo, shauri mimi nawapatie, mujikaze, murenforce benzenyu. Kama Uvira ndio itatokeaka, tutatokaka Walungu tunaenda renforcer benzetu Uvira, na kama Walungu ndio itatokeaka Uvira, mujikaze murenforce Walungu, na kama Kalehe njo itatokeaka Walungu, ujikaze urenforce Kalehe mpaka tufike kuwa mwisho, tukubali kama tunagomboa nchi yetu ya Kongo, sababu hatutakimbia na hatutakimbia na kuna kwenye tutakimbilia. Wakati rais wetu angali mzima, Tshisekedi Tshilombo angali mzima, Mungu angali anamsaidia, iko anapumua, na shie tuko nyuma yake na tuko na matumaini, maombi yenye tuko tunamuombea hata kuwa kitu. Mungu anamtia kwa mikono yake ya baraka, anamchunga usiku kama vile mchana, kama vile alitupatiaka hii nchi yetu ya Kongo na kaipanga jina akisema ni hii nchi ni Kongo na ni Kongo ya Bakongomani. Hakuisemaka ni nchi ya Banyarwanda, hakuisemaka ni nchi ya Baganda, hakuisemaka ni nchi ya Bazungu, alisemaka ni nchi ya Bakongomani. Na wakati Mungu alisemaka ni nchi ya Bakongomani, na itaendelea kuwa nchi ya Bakongomani. Ujumbe tuko tunapatia Bakongomani, batoto ya Kongo, muone mbali sana, muone mbali sana, mujue kama aba batu banakia tunyang'anya, lakini habakie tuwekea na habakie tufanyizia kitu. Mukumbuke batu benye balishaua Goma, mukumbuke batu balishaua Bukavu, mukumbuke batu balishaua Walungu. Kila kote kwenye bako wanaenda attaquer sababu habana nguvu. Sasa tuko tunabapiga, banarudia mu population. Juzi tulibapiga Kaniola. Mukumbuke kisi baliacha banafanya massacre Kaniola, banachinja population na bako banadanganya batu aseme abo njo banakia gomboa Bakongomani. Batoto ya Kongo, mujiunge ku bandugu yenyu bazalendo pahali kote banapatikana. Mwache kwanza kuwa distrait na vitu vya bure. Tuwache kwanza byenye mamivuma zote tulikuwa mu kwanza, kila mtu ajiunge kundugu yake kwenye anapatikana. Wajene ya Walungu, mujiunge kwa wazalendo ya Walungu. Wajene wa Mwenga, mujiunge kwa wazalendo wa Mwenga. Wajene wa Uvira, mujiunge kwa wazalendo ya Uvira. Wajene wa Kalehe, mujiunge kwa wazalendo wa Kalehe. Na mafasi zote kwenye mzalendo anapatikana. Sisi Wakongomani shote kwanza tuungane mkono. Mjue kwanza umoja ni nguvu. Tutakia jua vingine wala kwanza tulishatosha huyu mjinga. Sababu adui tulishamupima na tulishaona kama hana nguvu na hatuyapigana naye. She tungali tunamuonesha kama hatupende mpango yabo yenye balikuya nayo, tunamfungia njia.
Lakini wakati rais wetu atatupatia ordre ya kusema tumupige, ye peke ataona gisi tutamupiga sélection Uvira, batamupiga le même jour, Walungu wanamupiga, Kalehe wanamupiga, Goma wanamupiga, fasi zote kwenye anapatikana, hata pataka hata renfort hata siku moya, na muji kwenye wanakamata kote kutaangukaka le même jour. Ni vita yenye hatutapiganaka siku mbili, tutaipigaka siku moja. Na bale bote benye bako banajidanganya kusema kama M23 ni banakamata banakuwa ndio jeshi banatumainia, bale bote tutabaconsidérer sawa vile ba Rwandais, tutabaconsidérer sawa vile baadui, na tutakia bapitisha njia moya na adui. Na kule kwenye batendaka Rwanda habatakuwa nafasi, Uganda na habatakuwa nafasi, na kukongo habatarudiliaka tena. Asante sana. Hii ni ujumbe nilipenda nipane kwa Wakongomani, sababu bengine bako banadanganyika. Hapa ni Général Maeshe Kaasha Simba wa Nkutu, coordinateur wa axe Shabunda Walungu Bukavu. Asante.